E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna hiki kijivideo bwana hapa cha Hamisa katika mwonekano fulani hivi mzuri kwelikweli, mmoja kati ya wanawake ambao ni warembo wazuri ambao kwa namna moja au nyingine watu wengi aga wanamlalamikia Diamond Platnumz kwamba kwa nini aliacha chombo kama hii. Watu wanamlalamikia Majizo kwamba kwa nini aliacha chombo kama hii. Watu wanalalamikia kina Rick Ross kwamba kwa nini waliacha chombo kama hii. Unaona bwana, na hapa bwana kama huyu hapa anasema kwamba naona umepunguza viuno kwa Aziz Ki. Sasa hivi bwana karudi kwenye hali yake, tunashukuru. Hawa ni watu ambao wanazungumza kuhusu Azizi kwa sababu kwamba bebi, nikwambie kitu, anasema maadui zetu wanapauka sana. Anasema pa kuelekezea kwamba wanapauka sana pa kukuelezea. Huyo mmoja ndo hajawahi noga upande wowote. Manake hawa wanazungumzia kuhusiana na maadui akina Juma Lokole, au sio? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba another level mam. Huyu akasema pia kwamba Wanyakyusa mpo humu. Huyu akaja akasema pia kwamba naomba nikuoe sasa. Anasema kwamba utani ficha kama bangi mpaka lini? Naomba nikuoe mama. Utanificha kama bangi mpaka lini? Kwa sababu kwamba sema mjukuu wangu wewe ni mzuri bwana. Yakasema kwamba my beautiful madam, I love you so much. Kwa sababu kwamba kivutio chetu cha taifa, gorgeous Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba oh, too beautiful my pretty Hamisa. Yakasema kwamba Misa, yakasema pia kwamba Hamisa wangu, zambi zako zote e Mungu nipatie zambi zako zote e Mungu nipatie mimi. Dadangu ni mzuri sana. Ndo naomba hivyo, mwisho wa siku napewa zambi zake kweli, sijui inakuaje. Ndo naomba hivyo, mwisho wa siku napewa kweli zambi zake, sijui inakuaje. Huyu akaja akasema kwamba nice. Yakasema pia kwamba hadhina ya nchi ilindwe sana jamani. Bi mzuri sana wewe, Mungu akutunze. Yakasema pia kwamba life is very good. Yakasema kwamba tunashukuru tu Azizi wetu amerudi kwenye mfumo. Huyu akaja akasema kwamba mrembo madam, hujawahi kufeli. Huyu akasema pia kwamba my girl sugar, I love you so much. Yakasema kwamba nimependa nguo yako. Yakasema pia kwamba bi mzuri. Huyu akasema kwamba Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you so much Hamisa. Tunanunua simu used yake. Yakasema pia kwamba you look so good baby. Yakasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana. Huyu akasema pia kwamba Bode Kinanda mzuri sana we dem. Huyu akasema kwamba very demure honey. Yakasema kwamba bosi mkubwa kivutio cha taifa. Yakasema pia kwamba I recognize the location. Yakasema kwamba Hamisa pretty dada wa taifa wakimbize. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, wacha wewe mdada mzuri, kwa sababu kwamba jamani, twende mbele turudi nyuma. Huyu mwanamke ni mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba my love. Huyu akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tuogopa matapeli wewe. Huyu akaja akasema cute girl, kwa sababu kwamba kivutio cha taifa. Huyu akasema pia kwamba woman and a half. Huyu akasema pia kwamba hauna chunusi. My sister, bi mzuri Mobetto. Niambie Aziz Ki, yani niko na wewe hadi mwezi wa 7 mwaka huu. Yakasema kwamba Hamisa wewe ni zaidi hata ya Kim Kardashian. Huyu akaja akasema pia kwamba pretty sexy mama of two, mpendeza sana. Huyu akasema pia kwamba she touched my heart. Huyu akaja akasema Hamisa wangu beautiful, mabosi zangu nitumieni ni waletee vitu vizuri. Okay.
Yakasema pia kwamba mama Aziz Ki, imagine Chibu alikojoa hapa alafu akamwacha da. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huyu akasema kwamba mwaka umeanza jamani, na sisi tunaendelea pale pale tulipoishia. Karibuni kwa peji yangu. Okay. Akasema pia kwamba fearful and wonderful Medi anasema kwamba God's work is indeed wonderful, kivutio cha taifa cha Tanzania. Yakasema pia kwamba hii ni hazina ya nchi ilindwe jamani, mrembo wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba ni swala la muda tu, ipo siku nitakuwa na mimi na Hamisa. Huyu akasema pia kwamba my princess, twiga mwenye marashi yake mjini. Huyu akasema pia kwamba our own shame, tunakupenda sana. Huyu akasema pia kwamba odo wangu. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wangu nakupenda. Chama shavu, I like that you look so stunning. Huyu akasema pia kwamba hello queen. Huyu akasema pia kwamba bi mzuri kweli kweli, mswiti, nipunguzie minyosho, na waringia sana huku jijini jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Mobeto kipenzi changu nakupenda, mzuri, wow wonderful, Kimu wa Bongo umependeza sana Hamisa. Kwa sasa kwenye ulimbwende wa Tanzania anasema wewe ni you are the baddest. Huyu akaja akasema hotter the body, kama sio Mtanzania vile. Huyu akaja akasema pia kwamba gorgeous, nasemaje huyo? Akasema kwamba kwani huyu ni Mtanzania jamani, mbona mshununu hivi? Pole kwa uzuri Madam Misa. Akasema pia kwamba tuko nyuma yako Hamisa, mpaka watu waombe po wabaya wako wasiokupenda.